Jo, kuna raya fulani jo isiyo ya kawaida iliingia kwa, ilienda jo kurob place fulani jo, alafu jo ilikuwa siku yake ya mwisho jo duniani.
Mhm. Yeah.
So hii ni nini, hii article ilikuwa kwa Nation jo, akienda hii raya isiyo ya kawaida, unaiona jo, ilikuwa inaingia na roof. So utaicheki hapo miguu zimetokea, alafu ili land vibaya. So ilibaki imeland. Unajua wasee wanatafuta hii shilingi jo. Kwa saa zingine ile musemaga ndio unaonaga, nikiona watu wakirisk wealth for bull mu jam now, 'cause this is what people are doing for wealth. Like huyu msee alitoka tu kwake vizuri, alafu cheki akadunda tu hivyo, and that was the last time that alionekana.
Yeah. He succumbed, yeah.
Like yes, succumbed. So msee mwingine akaingia anapata like a dead body kwa store yake.
So he failed in.
We also don't want that. Like sitaki msee amededi jo pale. How am I still supposed to stay there and even handle my business there? Unajua utaend up tu ukimove, eh? 'Cause utafeel ni kama nini hicho. Alafu pia
Uke una move to wapi nini sijui, goodwill.
goodwill. Si nakwambia jo. So uta build tu na image.
So unaweza jipata utakaa tu hivyo useme tu ni cost of doing business. At least you know you have to fix your roof now. 'Cause hiyo raha ilifikiriaje tena?
Lakini jo nini kitu moja ile hatujafikiria juu yake jo. Number one, Jesus shall come as a thief in the night. Alafu
It's his day today.
yes, alafu the resurrect. Ila inaweza resurrect after 3. Inaweza resurrect after 3 days. Like you doubted me? Yeah? Kwa strike kuangalia ilikuja usiku.
Yeah.
Na ikiingia hapo usiku, a thief in the night.
Oh, thief in the night. Okay.
Si ndio?
Yeah.
Easter usiku. Na hiyo kama ni Easter, hata ukisema ati hiyo haikuwa Easter, hiyo time ilikuwa mchana Australia. Si ndio?
Yeah.
So it was already Easter. Thief in the night. Ikadedi Easter. Yeah, on Monday I'll be curious man.
Good.
Watu raia imeamka iko,
Like twendeni.
tuende. Naweza toka mbio jo. But
'Cause kuna msee aliniambia always people wanatakanga like Jesus shall come na nini, and alikuwa anaona msee a crippled
Yeah.
wenye alikuwa na these automated wheelchairs, eh? So ni anakafinya ati hiyo raia ilikuwa inaokota.
Yeah.
Ilikuwa inaokota do yani pate, 'cause unajua sahii achoki, alikuwa anafinya tu au kakitu anaenda akichangisha, alafu anarudi na anazunguka tu kwa block, anarudi mtaa.
Oh, okay.
Would that person want Jesus to come back?
Yenyewe.
Ati kamwona hii side anaanza kuepa.
Wako zanza kwa healed.
Anaongeza kumbe this shit, yeah, so
Alafu, I feel like if you're going to be a thief that comes to a roof, one of the things you have to be able to do is land.
yeah.
Ira ili land kama mimi. Unajua hivyo?
Anatuambia he tried crime and failed.
Yes, because you have to be able to know how to land. Like nishaonaga kuna hii game inaitwa ni pa what? Paka. Whatever. You know that game?
Oh yeah, kuruka buildings, yeah.
Ya kuruka buildings. Those dudes au fanyaga vitu zingine, cheki mtu ameruka hata from wherever amejishikilia hivi na ameenda mpaka chini. If you're planning kuingia through roof, hata hapa iko nene jo. Let's say unaingia hapa. Ukiwa mimi unaenda kuumia because you fear heights, you unafaa kuwa unaingia hapo tukachara. Alafu let's say aliingia. Alikuwa plan kutokaje? Because kama kuland umeland mpaka ukadedi. Ulikuwa na plan. Ila ingepatikana ndani. Maybe hata this was an easier way because at least he died design hakutandikwa, because ila ingekuja tu oh, mwanake na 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 ifungue jo, alafu baadaye mwizi funga.
Alafu yeah, sasa whatever.
Sasa ndio raia ikubali.
So he died doing what he loved.
Yeah, he died doing what he loved. Yeah.
So
Nacheki kuna raya zinasema hapa he died in the line of duty.
is that
Dead on arrival.
dead on arrival.
Yeah, hii raya jo.
Oh God.
So ilibaki imesustain, ati John Simeon anasema unless he was sick, roof hauwezi sustain injuries.
Yeah.
No, I think kuna hiyo desk. Ucheki. So ni kama vile alianguka, because ilianguka kiraya, vile ilianguka ikagonga kichwa. Yeah, alafu ikabaki imeenda jo. Of course pole kwa familia yake.
Yeah.
Alafu sasa shida ni utapata hii raya sasa, Body ikishachukuliwa alafu ipelekwe place haijulikani. Takuwa alikuwa mzuri, alikuwa mtu mzuri sana. Unajua raha jo hakuwa mzuri. Jo, alikuwa Nairobi akijaribu kuingia kwa so, 'cause pia lazima tuangalie, if he was successful, this guy would have lost so much, eh? Wajua hizi vitu like electronics, they are high value items. If you come alafu pate iko cleaned out, you'll be disappointed. So it's good that he went to a better place. I mean, the only thing I can hope for him, he was that he was actually the Messiah and he came back as a thief in the night.
Yeah, and he's on over that day.
And that he's going to resurrect on Monday.
On Monday.
Yeah. So I don't want to know if this dude is going to resurrect on Monday. Alafu inakuonyeshaga vile mkuagi believers. Juu hakukuwa hata na mtu mmoja alifikiria kaa mimi. Like, what if this is Jesus? Unajua hivyo? Like, what if? We should notice, like, you'll never meet anyone who thinks that anyone could be Jesus. 'Cause usisahau kulikuwa na hii nini pia ili happen Matungulu. Haujua hiyo time ulikuwa umeenda ile funeral jo. Cheki ile story ya Matungulu. Like kuna mwizi aliishia kurob church, waizi watatu went to rob a church in Matungulu.
Oh, yeah, And then and he was lynched.
One was caught. Yeah, alichomwa jo.
Na waumini. Yeah, I saw it.
Like hizo waumini jo zilimwambia nini? Ah, this is what you're expecting huko mbele. Zile za zoea mapema.
Zoea mapema.
Ya ila yeye jo iliwashwa jo.
Let us light the way.
Yeah. Like, oh shit.
Oh shit.
Ndio raia ka notice it's not only Jesus that's the light. Eh?
Yeah.
Damn.
Damn. Like nilishangaa hiyo, like, ai, uko kwa muumini hiyo church hata unaepa tu.
So hiyo raia ilikuwa
Are they following any teachings?
They don't follow teachings. Nachiki hiyo ndio kitu mata ingine nikatiaga na Christians, eh? Christians waga wako in 50-50. Muslims wanakuwaga in 100%. Nacheki. Alafu hii sasa ya Christianity inakuanga ile like, I do this, I do this because I'm a Christian. How can you mnachoma mtu church, ameiba church, alafu hakuwa successful?
Ameiba church.
You know that they were not successful. So if they were successful, mngewafanyia nini? Kama time wameshindwa kwa church yenyewe.
Wangewachomea ndani.
Ne. Raya zingewashwa. Alafu najua church zinakuwaga, the last time nilienda kuwaga na zile mbao zinaweza waka moto vizuri jo.
Hii Matungulu.
Yeah, yo hata Yesu anatolewa kwa cross.
Yeah.
Inawashwa moto na ile cross jo. Like, but hiyo ilinishtua. Hiyo ilinishtua.
Ah, mi ilinishtua.
It's not been a good day.
Niliona I'm there like, I think nili screenshot. Ko like, ai, je, mazee.
Alafu nisikie jo Constable Ferguson ati went to heaven in a chariot of fire. Jo mko na gani jo watu wangu?
I came blazing.
Yeah, jo. Oh, shit. Yeah, so kuna hiyo raya, alafu of course kulikuwa na the other story ya wale maboi walishikwa on Thursday, walishikwa pale Museum Hill. So I have two things to say about that, yes? Museum Hill tulishiaga siku fulani, ilikuwa mimi, Rapture, Ian, tuliendaga kutafuta venue, yes? And we were lucky enough, tulikuwa mtu tatu, of course tulishikana tukachukua cab. But hiyo area najuanga it's dangerous, so I want those people to be arrested. But what I saw on Thursday could make sense, where the police show up and arrest like 20 people and claim those are the thugs. Kuzile raya zilikuwa raya kaa tatu because na operate hiyo area. So na feel ni kama a lot of innocent people are nini, but it's not been a good week for thieves. And hii kitu moja ile musemaga juu, kama unataka kuwa mwizi Kenya, kama hauko tayari kukufa, usikuwe mwizi. Like tafuta any other career jo.
Kuwa politician.
Kuwa politician, kuwa politician ni hard, eh. But yes, tafuta another way to steal, like become a preacher, perform miracles, do something. But kuna kala ka preacher jo ka nini, kuna preacher fulani wa I think ni wa Zimbabwe, ameanzisha course, online course ya kuteach watu how to perform miracles. Unajua? Unaweza subscribe to.
That's a miracle itself.
Yeah. This dude, he started a subscription program. Mira inaitwa nani jo? Hiyo story sijui kama nilikuwa nimeinini. Okay, wacha nitatafutia wase hiyo story alafu tutabonga juu yake vizuri. Kuna subscription program ya kunini. So tukitoka hapo of course,
Yeah, naweza, nita nini? Nitaangalia. Maybe there are ways.
Yeah.
Unajua naweza kuja hapa niseme hapa kachanda. Kila mtu ako hapo unaona tu anatuma super chat.
Yeah. Alafu talking of death, of course, Brian Chira alikuwa buried this week, eh? Ilikuwa Wednesday ama ilikuwa Tuesday?
It was Tuesday.
Tuesday pia.
The same day pia ulikuwa ulienda ile burial.
Yeah.
Okay. So after Brian Chira kuwa buried, so the cause of death kunasemekana ni multiple organ injuries and blunt head trauma. So hiyo ndio vitu 'cause aligongwa na ile ni trailer ama aligongwa na canter.
Kanta.
Canter, yes. But sasa kukakuwa na another controversy. Controversy ilikuwa juu mse alikuwa na organize the fundraiser, anaitwa Baba Talisha. So according to me, of course, he did a very good job, eh?
Yeah.
Because I think by the last time when I checked that, they'd raised over 8 million shillings. Sindio?
Yeah.
But now he did a mistake, because you have to admit when you do mistakes. I don't know if he'd planned to buy, but he bought a phone while still doing the fundraising. Alafu najuanga wa Kenya jo. Buda tulikucheki na Android, alafu saizi umetokea na iPhone 15 Pro Max jo. Hii umenunua na hii do. Unajua?
Yeah.
Started a whole controversy. And I was there thinking like, don't do it. Like, yes, it's your phone.
Yeah.
Yes, it's your money, but jua time ya kuibuy.
Yeah.
But now swali ni, when will Kenyans have forgotten? Because hata you buy 1 week after funeral, raya zitakuwa jo, hiyo ni do ya Brian Chira. So when would you buy it? Ama unangoja tu September ununue iPhone 16?
I think angengoja tu nini die down. Cause maybe hata nini si anasema huyu ni mse nikisikiza nini interview zake so far, cause Obinna ndio amekuwa amefuatilia hiyo story.
Like 2 weeks hivi. Yeah.
Yeah. So of course alikuwa na that dude alikuwa anasema sijui ashaiwakia pia ashaikuwa kwa place kwa situation anataka mchango ya the kid, and then he approached an artist mwenye he accused Mulamwah ashaifanyia video.
Yeah.
So kuna ni msee mwenye anadu content creation and he's a videographer, so he could be having dough za nini za kubuy such things.
Oh, yes.
Well, as fate would have it, maybe ulikuwa plan kubuy and then bado nachangi, unajua tena kuna kuangana that coincidence, hawatataka kujua.
Yeah, bado unachangisha. Wasa watataka kujua.
But yeah, mi naweza chill kiasi cause najua Wakenya.
Yeah.
If I was planning to move out, of course nita move out quietly.
Wakenya ni full of shit.
We are planning to buy a flashy car, kwanza iweke wapi?
Yeah, unaiweka 'cause Kenyans ni wale wale. But sasa unajua swali ingine would be, if you're buying things through these shipping agencies, wale uletaga vitu ndani, vitu zako kujaga late, unajua. So ukibuy kama leo, itakuja maybe after like 2 weeks, si ndio?
You can show up receipts, yeah.
So inaweza show up time ira imededi, 'cause ira ilidedi like less than 2 weeks ago, yes.
Yeah.
So after asha dedi, mzigo yako inafika, and you know a new electronic huwezi acha kwa box, lazima uitest ka ina work, 'cause pia inaweza kuwa iwork.
Yes.
So lazima utest ile shit. Labda yes, kumeiba pesa ya maiti. Maiti haitumiagi pesa. Like, what are you supposed to but wasee walijam na yeye, and it didn't make sense to me. Like, this is like, tukubali tu, like, watu wako na za ovyo, alafu watu appreciate because this dude actually did a good job. Hiyo nini ilikuwa
Cause yeah, hata kama kuna like, of course it was I could have wanted that boy
to live
to enjoy that money alive, 'Cause sahi, kama kuna msee ameishi maisha ingine, hata kuna time kuna sema like if there's a devil, then he plays multibet on him. So 'cause ni from this shida to this, from this shida to this. Otherwise kama si do, I don't think angepass, because see, he was trying to like, of course, allegedly alikuwa anatry kuhepa mse wa nduthi. Yeah.
Oh, sijasikia hiyo. Mi nilifikiri alikuwa anatry tu kucross baro.
'Cause hakuwa no.
So utahepaje msee wa nduthi kuwa umelewa? That's impossible. Like, it does not even make sense.
Si unajua sasa ukivuka baro, unajua sasa yeye kuna maybe that barrier. And yeye hawezi vuka past. I don't know. Plus it's a drunk decision. I'm not saying it's what watu walikuwa wanasema allegedly. So if it was Tagrokio design and then uende alafu nasikia you go, guy is pissed wherever he is.
Oh, 'cause mi nilikuwa najua tu alikuwa na cross.